Okay, kuna nyimbo Abdurrahmani inakwambia kwamba kuna nyimbo sijui Msondo Ngoma wale au sijui bendi gani, lakini za zamani hizo wanakuambia ni majaliwa yake Mungu kuona mwaka, na sisi tumebakisha siku moja tu ama tuseme masaa tu, masaa kadhaa kuuaga mwaka 2024 na kwenda mwaka 2025.
Mm. Eh. Yeah, siku moja masaa 20 na kama kadhaa. Mm. Ishirini.
Kwa upande wako mwaka huu labda katika malengo yako yametimia yote?
Ah, hapana, hapana.
Haya, swali la kwanza hilo utalielezea.
Eh,
Swali la pili, mwaka huu kwako ulikuwaje, mzuri ama mbaya?
eh. Katika mwaka mbaya katika maisha yangu ndio mwaka huu ambao unaishi tena, nimefurahi kuisha huu mwaka kwa sababu naangalia utaratibu wa kuweza kwenda katika mwaka mwingine.
Mm. Kweli?
Je, yale malengo ambayo hayakufikiwa katika mwaka huu naweza kuyafikia mwakani?
Mm. Mm. Mm.
Lakini umekuwa mwaka mbaya sana.
Na katika hiyo mwaka mbaya kuna pande mbili katika ya maisha. Pande moja yani mwenyewe mtu kwenye maisha yako tu binafsi ambayo unatafuta, na upande mmoja unaambua swala zima la mahusiano.
Mm.
So kwako wewe yapi ubaya kote kote?
Eh, ubaya wangu kote kote.
Pole sana.
Yes, kote kote.
Pole sana.
Kote kumefeli.
Kiasi
Mm.
utamani uishi huu mwaka.
Yes. Yaani kufikia kesho naiona kama ni mwezi.
Mm. Mm.
Yes, sio kesho tunamaliza. Kama ni mwezi.
Ha?
Kwa sababu na plan ambazo nimeziplan kwamba makosa niliyoyafanya siyarudii tena.
Mm. Sawa sawa, safi kabisa, na hivyo ndio inavyotakiwa.
Mm. Kabisa.
Unaambiwa utizame makosa utizame wapi ulipokosea na wapi ulipojiongeza, uongeze zaidi.
Mm. Na mkosa aliyefanya kosa sio mkosa.
Ndio.
Mkosa ni yule aliyerejea kosa.
Anayerejea kosa. Sawa sawa.
Yes.
Kwa hiyo tunatizama 2025, natumai malengo yako yatatimia vizuri tu.
Eh, kabisa.
Sawa, Mungu akusaidie. Kwa upande wangu mimi 2024, kwa upande mbaya, upande ni mzuri.
Amin. Mm. Okay.
Nashukuru Mungu.
Hongera sana.
Kwa baadhi yani ya malengo fulani hivi tuseme kama robo nimetimiza, hiyo nashukuru.
Mm. Robo.
Robo katika nzima robo nimetimiza. Pia yote hiyo ya kushukuru, yani yale malengo ambayo nilikuwa 2023 niliyopanga kwamba ikifika 2024 niyafanye kwa 100%, basi nimekuja kupata 25% ndio robo yenyewe.
Eh. Mm. Kwa robo yako inakaa kwenye sehemu gani? Kwenye upande wa maisha kwa ujumla au kwenye upande wa maisha yako binafsi
Maisha hii kwenye maisha kwa ujumla.
kwa ujumla?
Katika maisha yangu binafsi imefikia yani nusu, asilimia yani nusu yake ile 100%.
Okay. Mm. Nusu. Hongera sana. Hongera sana. Kwa unatuahidi mwakani inshallah unaenda kumaliza ile nusu ambayo imebaki.
Yes, kwa baraka zake Mwenyezi Mungu na imani ya hiyo nitaenda kumaliza mwakani tukijaliwa.
Yeah.
Hata kama basi sijamaliza katika ile robo itafikia nusu, na ile nusu itafikia karibia kufikia nzima.
Tumuombe Mwenyezi Mungu. Mm. Sijekuwa kama yule ambaye unasema mi shughuli yangu ipo Ijumaa ya mwisho, lakini kila ikifika Ijumaa ya mwisho unasema Ijumaa ya mwisho bado haijafika.
Haifiki.
Haifiki.
Kwa kweli. Jamani mtazamaji wa ASAM Online TV, leo tarehe 31 hii hapa ya mwezi wa 12 2024. Tumebakisha masaa tu kadhaa ili tuuage mwaka huu hapa. Crew nzima ya Fresh Morning tupo hapa. Tumekuja kukupatia matukio ya mwaka mzima yaliyotokea hapa kwetu visiwani. Kuna matukio mingi tu yalitokea ndani ya mwaka huu.
Mm, kabisa. Yeah.
Na hapa tupo kumkumbusha mtazamaji matukio hayo. Basi nikwambie tu ungana na sisi hapa hadi mwisho wa kipindi hichi. Na wakati tupo hapa na mwenzangu Abdurrahmani pamoja nami Fatma Bernard. Nikwambie tu usibadilishe, wanakuambia usibadilishe kitu gani
Usibadilishe chaneli nyingine.
nyingine, baki nayo hiyo hiyo ya ASAM.
Baki na familia ya Asam.
Yes.
Mm.
Pia tu ni kushauri ama ni kusisitize kucomment, kulike, kusubscribe na kushare pamoja. Baadaye hapo kidogo utakuja kupewa matukio ya mwaka na Rehema Shaibu aka Rebela, jenzi nambari 10 mgongoni kwake, kiungo mkata shombo. Okay. Tukianza na taarifa ya aliyekuwa waziri wa utalii na mambo ya kale Mheshimiwa Simai Mohamed Saidi, ambapo tarehe 25 mwezi wa kwanza mnamo mwaka huu 2024 alitangaza ama alitangaza kwa umma kwamba ameandika barua ya kujiuzulu na tayari ameipeleka kwa Mheshimiwa Rais, ambapo ndo tunaanza nalo kabisa. Tukio hilo lilitokea kwamba watu wengi walistajabishwa kwanza kuiona ile video kwa sababu wanaojiuzulu mara nyingi wanakuwa yani kimya kimya, anapeleka tu ile barua kwa ambaye yule alimteuliwa, nikimaanisha kwamba ni Mheshimiwa Rais.
Yeah.
Ambapo tayari Mheshimiwa Rais kama ameliridhia basi ndio utakuja kupata utajua kupitia vyombo vya habari, lakini watu wengi iliwashangaza. Kashapeleka barua lakini alitajitangazia yeye mwenyewe kupitia YouTube, nadhani watu wengi waliona.
Yeah, alitumia kwanza mitandao yeye binafsi kujirekodi.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo baadaye ndio akashare ile clip. Kwa hiyo kushare, kila mtu ana media yake ambayo anaweza kupost.
Ndio kabisa, kila mtu akatuma.
Kama wewe una Instagram yako umeweka Instagram, kama mwingine ana YouTube ameweka YouTube, kama mwingine hana lolote ana WhatsApp yake ameweka WhatsApp status.
Kabisa, ndio. Okay, wacha kwanza tukamwangalizie mtazamaji video yake hiyo ya aliyekuwa huyo Waziri Simai na pamoja yale majibu ambayo aliojibu Mheshimiwa Rais.
Ndugu wananchi, napenda kuwafahamisha kuwa usiku huu tarehe 25 mwaka 2024 nimeandika barua rasmi kwenda kwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi ya kujiuzulu nafasi yangu nikiwa waziri wa utalii na mambo ya kale kuanzia leo. Nimefikia uamuzi huu ambao hapa kwetu si rahisi katika utamaduni wetu, kutokana na imani yangu kwamba jukumu nambari moja la wasaidizi wa Mheshimiwa Rais wakiwemo mawaziri ni kumsaidia katika kutekeleza ilani ya chama, na inapotokea mazingira yasiyo rafiki katika kutekeleza jukumu hilo muhimu kwa ustawi wa wananchi, ni vyema kutafuta jawabu kwa haraka ili kazi ya kuwaletea wananchi maendeleo iweze kuendelea na hata ikibidi kukaa pembeni. Mimi nimefikia uamuzi huo mgumu wa kukaa pembeni. Namshukuru Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuniamini kuniteua kutumikia Wazanzibari katika nafasi hii. Nitaendelea kuwa mtiifu kwa serikali pamoja na chama chetu, Chama cha Mapinduzi, yani CCM. Wakati wote nitakuwa tayari kutoa ushauri wowote utaohitajika kwa serikali ili kuhakikisha ilani ya chama chetu inatekelezwa kikamilifu. Kidumu Chama cha Mapinduzi, kazi iendelee.
Kujiuzulu waziri ni swala ambalo si geni, ni moja katika njia ya kuwajibika kwa waziri. Kunaweza kukawa kuna maeneo scenario mbili. Scenario ya kwanza inaweza kuwa kwamba katika sekta yako unayoisimamia kumetokea tatizo, kumetokea changamoto, na wewe kama waziri unawajibika kwa changamoto ile. Si lazima iwe umeifanya wewe, lakini unawajibika kwa sababu wewe ndio msimamizi wa sekta. Ilipotokea na nimekuwa nasikia kwenye mitandao wa Zanzibar haijawahi kujiuzulu mtu, si kweli. Wakati wa ajali ya meli kuna waziri alijiuzulu, na alijiuzulu si kwa sababu kasababisha yeye ile ajali, ni kwa sababu kawajibika, kwa sababu ni sekta anayoisimamia. Na kilichotokea ilikuwa ni uzembe, si ajali, kwamba watu wamejazana kupita kiasi, yeye kama msimamizi wa sekta hakuchukua hatua mapema, ndio sababu. Kwa hiyo kujiuzulu, moja ya scenario ya kujiuzulu kwa waziri ni pale ambapo kumetokea tatizo, wewe kama waziri mwenye sekta unawajibika. Waliwajibika mawaziri kadhaa, na leo nikwambieni jambo ambalo sijawahi kulisema. Yalipotokea ajali ya mabomu kule Gongo la Mboto, mimi nikiwa waziri wa ulinzi nilipeleka ujumbe kwa rais wangu wakati huo Mheshimiwa Kikwete, nikimtaka aridhie nijiuzulu. Lakini sikukurupuka kwenda kwenye vyombo vya habari nikatangaza kwamba nimejiuzulu. Si utaratibu. Utaratibu unataka umwambie aliyekuteua akubali ndio ukatangaza. Mheshimiwa Kikwete akasema hii ni ajali, huna sababu ya kujiuzulu.
Hakuna mtu alisikia kama nilitaka kujiuzulu. Leo nasema hili hadharani, sijawahi kulisema. Kwa hivyo kujiuzulu ni njia ya kuwajibika kama waziri. Kwa hivyo mawaziri tukilazimika kujiuzulu au kuwajibika, tuwajibike. Tuwajibike.
Okay, mtazamaji wa ASAM Online TV, tayari alokuwa waziri Mheshimiwa Simai pamoja tulikukumbusha kuhusiana na hiyo video yake ambayo alotuma ya kujiuzulu, lakini pia Mheshimiwa Rais wa Zanzibar pia naye aliridhia hiyo barua yake ya kujiuzulu, na pia alitamka hapo kuhusiana na hayo mambo ya kujiuzulu, tukiangalia kwamba kujiuzulu ni wajibu pia kwa kiongozi, sio waziri tu, hata kiongozi yoyote.
Kiongozi yote tu.
Ndio.
Ni nadra sana kusikia kwamba kiongozi kajiuzulu. Tunaweza kusema pengine kutokana na majukumu, lakini pia kama alivyosema Mheshimiwa Rais kwamba kuna sheria hizi za kujiuzulu, kwa sababu kila sehemu kunakuwa na sheria zake.
Ndio.
Sasa muda mwingine unakuwa unajiuliza kwamba kwa nini unajiuzulu halafu unapeleka barua kwa aliyekuteua kabla hayajatoka matamko, yes, hayajajibiwa, unakwenda kuzungumza kwamba nimejiuzulu.
Haijajibiwa.
Of course inakuwa sio busara muda mwingine, kwa sababu unakuwa kama hauna uaminifu kwa yule ambaye kakuteua. Na ndio kitu cha kwanza ambacho kipindi kile kimezua taharuki.
Sawa sawa.
Kwa nini hatujasikia kupelekwa kwa barua, tunakuja kumsikia yeye mwenyewe kuweza kuzungumza.
Ndio. Ndio.
Sasa Mheshimiwa Rais alikuwa anazungumza yeye kwa uchungu muda mwingine kwamba viongozi ambao mlobakia na ambao mnakuja mjifundishe kutokana na hili tatizo.
Ndio. Sawa sawa.
Nakumbuka mwaka 2011 kama hivi Mheshimiwa Rais amesema kwenye hotuba yake ya kwamba sio kitu kigeni kuweza kujiuzulu. Alishawahi kujiuzulu waziri, nakumbuka Hamad Rashid kama hivi, wakati kuna meli imezama, akaona kwamba ni tatizo kwa sababu meli ilikuwa imeongeza watu wengi, watu walikuwa ni wengi kwenye meli, mwisho wa siku ikapelekea kuweza kuzama. Kwa hiyo ile tatizo, yeye sio mhusika ambaye kawaruhusu watu kuingia, lakini yeye ni waziri mwenye dhamana ya kuweza kuzuia kile kitu. Kwa hiyo ni nini la kufanya?
Sawa sawa.
Maanake ni kuweza kurudi kwa aliyekuteua kuweza kukemea lile tatizo kwamba naona haya kwa kile kitu ambacho kimefanyika ni uzembe kwangu binafsi.
Ndio.
Okay, kama Mheshimiwa Simai kulikuwa na tatizo, Mheshimiwa Rais kasema, wachambuzi wengi wamesema, wanahabari wengi wamesema, lakini tunajikumbusha kwamba hili tukio lisije likatokea tena, hususan katika visiwa vyetu, kwa sababu unapozua taharuki kwa viongozi unakuwa unawaweka kwenye mkanganyiko raia, wananchi wanakuwa hawafahamu
Ndio. Sawa sawa. Maana wanachojiuliza ni wingi tu, kwani kimetokea nini? Yaani unajua zile stori za vijiweni, sasa kuna hichi, kuna hichi ama kuna hichi, yani taharuki, kwa nini ije mwanzo?
kuna nini juu yeah. Hata wale ambao hawatutakii mema hapa ndo wanapata mianya ya kuweza kuzungumza ya kwao na kuweza kuingiza interest zao.
Aha.
Kwa hiyo ni suala ambalo limezua taharuki, na hususan kwamba tulikuwa tunaingia ni mwaka mpya, tupo katika Januari.
Sawa sawa.
Maanake Januari tumebakia mwaka mmoja tuweze kuingia katika mwaka ambao Mheshimiwa Rais anamaliza muda wake. Kwa hiyo Mheshimiwa Simai kakaa kwa muda wa miaka 3. Unaingia mwaka wa 4 anakwenda kujiuzulu. Je, kuna vitu ambavyo vilikuwa alikuwa hakubaliani navyo? Kuna yani imekuwa ni mkanganyiko mkubwa sana.
Sawa sawa, lakini pia hata yeye Mheshimiwa Rais alitoa pia ushuhuda wake kwamba nakumbuka ilipotokea ajali yale mabomu ya Gongo la Mboto.
Yeah.
Yeye alikuwa kipindi hicho waziri wa ulinzi kule Tanzania bara, na kipindi hicho alikuwa ni Mheshimiwa Rais Jakaya Kikwete.
Alikuwa waziri wa ulinzi Tanzania bara. Jakaya. Yes.
Pia alisema kwamba aliandika barua kujiuzulu na alipeleka na hakuna hata mmoja alojua.
Yeah.
Na pia yani Mheshimiwa Rais alikuja kuijibu kwamba hakuridhika ile kujiuzulu kwake, ile ni ajali tu imetokea, lakini hakuna hata mmoja alojua mpaka mwenyewe aliposema pale kutoa ule ushuhuda ndio watu wakajua.
Yeah. Na imekuwa ni siri ambayo imekaa. Laiti kama Mheshimiwa Rais wakati alipokuwa waziri wa ulinzi angekuja kwenye vyombo vya habari au angekuja kwa wananchi akamwambia kwamba tayari nishapeleka barua ya kujiuzulu, hata kama yeye angesema kwa sababu hii na hii na hii, basi bado wananchi wangesema ya kwao, kwa sababu wananchi ni watu ambao huwezi kuwazuia maoni yao, lazima tu watazungumza.
Ndio. Sawa sawa. Ndio.
Lakini je, haya maoni yanatupelekea kwenye muktadha gani katika nchi yetu? Mdomo wangu, mdomo wake, mdomo wa mwingine ukichanganyika kwa pamoja, maana tunakwenda kuzua mdomo mkubwa ambao utakuwa na sauti kwa wale wengi.
Sawa sawa.
na kuweza kutuharibia baadhi ya matukio.
Sawa sawa. Ndio. Okay, mtazamaji, tukiachana na taarifa hiyo ambayo iliyotokea mwezi wa kwanza mnamo 2024, tuelekee kwenye taarifa ya vifo vya watu mashuhuri, tukianza na rais mstaafu Mzee Hassan Mwinyi ambaye alifariki tarehe 29 mwezi wa pili mwaka huu 2024. Twende tukashuhudie alafu tutarudi.
Asante, asante familia tunawashukuru. Wengine tutapata nafasi baadaye.
Okay, mtazamaji wa ASAM Online TV, tukiendelea mbele tunakutana na taarifa iliyotokea mnamo tarehe 29 mwezi wa pili 2024, ambapo hichi ni kifo cha Mzee Hassan Mwinyi, alikuwa rais mstaafu huyo wa Tanzania bara pamoja na hapa visiwani. Tunakumbuka kwamba hayati Ali Hassan Mwinyi alitawala hapa miaka 5, lakini pia Tanzania bara alitawala miaka 5. Na tarehe 29 ilipofika mwezi wa pili mwaka huu aliaga dunia. Tuiangalie maisha yake ya nyuma yalikuwaje na yanaleta mafunzo gani kwa jamii na vizazi vinavyoendelea.
Kwangu mimi Rais Dr. Ali Mwinyi, Mheshimiwa marehemu, miongoni mwa marais ambao kwa Zanzibar
Ndio.
lakini pia hata Tanzania bara wameweka alama kubwa ndani ya nchi hii, basi ni yeye, kwa sababu ukija kwenye siasa ni mtu ambaye alikuwa anapenda mifumo ya kushirikiana kwa pamoja.
Ndio.
Rais Ali Hassan Mwinyi, huyu ndio rais ambaye ametengeneza utawala ambao ulikuwa utawala wenye amani. Kumbuka kwamba Zanzibar tulitoka kwenye machafuko ya kikoloni.
Ndio.
Kwa anaingia rais wa kwanza lakini bado kulikuwa na chokochoko ya hivi vitu. Lakini alipoingia yeye sasa amekuja kutengeneza hii mifumo.
Sawa sawa.
Lakini pia kuna wakati tunakuwa tunajifundisha kwa viongozi kama hawa kwamba kiongozi lakini pia ni mwanadini. Rais Ali Hassan Mwinyi alikuwa nazo hizo issue.
Ndio.
Kama unaikumbuka kipindi kile ambacho amefariki, wahadhiri wengi sana wa kidini wamekwenda kuzungumza ya kwao na wamezungumza yaliokuwa mengi. Rais huyo alikuwa anapeleka mawaidha sehemu mbalimbali, alikuwa anawaswalisha watu maeneo mbalimbali, mfano kama tarawehe. Ni mfano mzuri sana wa kuigwa. Lakini pia unamuona kwamba hakuna rais ambaye katawala Zanzibar lakini pia kaenda kutawala na Tanzania bara.
Sawa sawa.
Ni upekee fulani hivi ambao kaupata mzee wetu huyu. Hata ukija kwenye mifumo hii ya kiuongozi, alivyoongoza Zanzibar, yeye ana staili yake fulani hivi kaitengeneza.
Ndio. Okay.
Ukiachilia mbali historia yake kutoka Tanzania bara, kwa nini amekuja Zanzibar, kuweza kuishi Zanzibar, lakini pia uongozi binafsi alioishi Zanzibar, alioongoza Zanzibar, hata ule uongozi ambao kauongoza kule Tanzania bara ndio uongozi ambao alikuwa anapenda sana mashirikiano ya watu.
Ndio.
Kwa hiyo kwa sasa tunaona kama maneno yake alikuwa anapenda sana, maisha ni kitabu, maisha ni historia. Kifanye kitabu chako kiwe ni kitabu kizuri, kije kiigwe na watu ambao watakisoma kitabu hicho.
Sawa sawa. Yeah.
Ni maneno yake binafsi ambayo alikuwa anazungumza, na wanafalsafa wengi sana nchini Tanzania walikuwa wanampenda sana huyu babu, kutokana na kwamba alikuwa anapenda sana kuzungumza ile reality ya maisha, ule uhalisia wa maisha akiwa ndani ya madaraka, lakini pia hata alipotoka nje ya madaraka.
Kabisa. Sawa sawa.
Tukumbuke huyu rais huyu alishawahi kuwa balozi kabla hajakuwa rais, alishawahi kuwa balozi wa Saudi Arabia nakumbuka. Balozi huyu ndiye ambaye ametuheshimisha kwa nchi za Kiarabu. Okay, Zanzibar asili yake ni masuala ya Waarabu, lakini ameongeza ule wigo, kwa sababu kuna sehemu ukishindwa kudhibiti uhalisia unaondoka.
Sawa sawa.
Hata kama sisi ni Waafrika, lakini tukishindwa kudhibiti uhalisia wetu wa Afrika tunakwenda kuupoteza moja kwa moja.
Mfano utamaduni, sinka na baadhi ya mambo, lakini yeye amekwenda kukomalia kule kule na kwenda kutengeneza ule Uislamu. Naweza kusema hivyo hivyo ni Uislamu ambao kautoa Saudi Arabia, maeneo mengine ya Kiarabu na kuweza kuleta visiwani Zanzibar na kuitangaza Zanzibar kidini. Amekwenda kunufaika na hilo jambo. Na miongoni mwa Zanzibar, miongoni mwa viongozi ambao wamefariki Zanzibar, yani wamekufa, ambao walikuwa nje ya madaraka, yani tayari kiongozi ashatoka kwenye mamlaka yake anakwenda kufariki. Zanzibar imepata pigo kubwa sana, ukiachilia mbali ya Aboud Jumbe ambaye yeye ameongoza muda mrefu naona, lakini pia Dr. Ali Hassan Mwinyi almarhum, Zanzibar imekwenda kupata pigo kubwa sana, kwa sababu yule alikuwa ni mlezi wa chama, lakini pia alikuwa ni mshauri mkubwa wa serikali yetu ya Zanzibar. Maana ni kiongozi ambaye mifumo ya Dr. Mwinyi ambayo unaiona ni kiongozi ambaye alikuwa ni mtu mkubwa sana wa uchochezi wa kuweza kutengeneza wenyewe wanaita hii diplomasia ambayo inaendelea. Kwa hiyo kutoka kwake, yani kuweza kufariki kwake, imekuwa ni kama tatizo kubwa sana. Okay, sasa hivi tunakwenda kwenye dunia nyingine, lakini Waswahili wanasema isiyo kongwe haivushi. Miongoni mwa kongwe ambazo zilikuwa zinatoa falsafa nzuri ndani ya visiwa vya Zanzibar, ndani ya serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, ni Rais Ali Hassan Mwinyi.
Kwa kweli ndio maana tunaambiwa yani kifo chake yani kifo chake kuondoka yeye duniani kuna bado yani tunaendelea kuishi naye kwa sababu ya yale maisha yake aliyokuwa akiishi na kurithisha vizazi na hadi vizazi vinavyoendelea, nadhani tutaendelea kuyaishi yale maisha yake.
Na hapa kama tusingekuwa na huyu marehemu Ali Hassan Mwinyi, kama tusingekuwa na Ebola leo tusingekuwa tunazungumza neema za Dr. Mwinyi, kwa sababu huyu ni baba yake.
Sawa sawa.
Kwa hiyo Waswahili wanasema mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Kwa hiyo tunafahamu ya kwamba hata kama Dr. Mwinyi atakuwa amefundishwa skuli, lakini kapelekwa na nani? Hayo malezi kapewa na nani?
Sawa sawa.
Uchungu wa kuweza kuifahamu Zanzibar na kuweza kuijenga kama tunavyoona, hizo falsafa kazipata wapi?
Kabisa.
Kwa hiyo ni pongezi, lakini pia ni msiba, ulikuwa ni msiba mkubwa sana ambao Zanzibar tumekumbana nao
kabisa. Okay, mtazamaji, tukiachana na taarifa hiyo, tuelekee moja kwa moja kwenye taarifa hii ambayo ilitokea mwezi wa 9, ambaye aliyekuwa mwandishi wa habari lakini pia ni mwalimu, alikuwa akisomesha ZU, Zanzibar University kule, lakini alifanya kazi pia ZBC, lakini pia alikuwa pia mwalimu nakumbuka alikuwa anakuja kuja pale Kilimani, ambaye ni Bi Nasra Nasor, ambaye alifariki mwezi wa 9. Huyo naye ni pigo kubwa hususan kwenye tasnia yetu hii ya uandishi wa habari, ambapo kama tunamkumbuka Bi Nasra alivyo, umahiri wake, uhodari wake, alikuwa ni mwandishi lakini pia katika swala la upiga picha alikuwa yuko vizuri, na unaambiwa kumkuta mwanamke ambao anayepiga picha sana ni nadra sana.
Yeah. Na ndio maana hata hao wapiga picha si sana kusikia cameraman. Sana ukisikia mpiga picha anaitwa cameraman. Yes.
Hata kama ni mwanamke utasikia tu mtu anaruka cameraman.
Yes. Lakini hili limekuwa ni tunaweza kusema ni ajali. Kwa sababu kuna vitu ambavyo vinakuwa constant lazima vitokee. Okay, ajali, lakini hili limepangwa. Kwa hiyo ajali yake inakuwa ni ajali ya lazima itokee. Lakini kifo cha Bi Nasra, hususan kama huamini kama ni ajali, nenda ZU halafu mzungumze Bi Nasra. Zanzibar University. Hapa tunazungumza alikuwa kama ni mwezi mmoja kabla ya kifo chake. Yule alikuwa ni mkuu wa department ya mass communication pale Zanzibar University. Hakuna mwanafunzi wa mass communication pale ambaye akafundishwa na Bi Nasra ambaye alikuwa hawezi kutumia kamera.
Sawa sawa.
Na ilikuwa kama ni lazima. Huwezi kuingia darasa lake kama huna kamera. Kwa sababu anajua kwamba kama hutotumia kwa vitendo, kama hutofanya kwa vitendo, huwezi kufanikiwa kwenye hili jambo. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye Ni nadra sana kuweza kumpata katika rika za sasa, kwa sababu hatuwezi kuwadogosha walimu wetu.
Kweli Maana ukiangalia kwa upande wa Zanzibar walimu wanawake ambao kwa upande wa kamera ni wachache sana.
Ni wachache, Ni wachache.
Yani sana.
Tunaweza kuwatafuta lakini kwa tochi. Tunaweza kuwatafuta kwa tochi. Sasa naweza kuzungumza kwamba ni kifo ambacho kimewahuzunisha wale wengi, hususan wanafunzi. Unaweza kusema kwamba na walimu wafanyakazi ambao kafanya nao ZBC, kafanya nao maeneo ya State University of Zanzibar SUZA, lakini wanafunzi wa Zanzibar University pamoja na kada ya habari nzima imekwenda kupata pigo sana, kwa sababu waandishi wa habari wamekuwa ni watu ambao wana familia kubwa. Sijawaona watu ambao wanashirikiana kwa kasi kubwa sana kama waandishi wa habari. Unaweza ukamkuta mwandishi wa habari anafanya kazi Tanzania bara, lakini ana mahusiano makubwa tena ana mchango mkubwa na mwandishi wa habari kutoka Zanzibar.
Kabisa.
Kwa huyu ambaye alikuwa ni mwalimu, ndani ya ualimu wake alikuwa ni mchango mkubwa kwa waandishi wa habari visiwani Zanzibar, lakini pia Tanzania bara. Kumbuka alikuwa ni Mtanzania bara moja kwa moja.
Ndio.
Unapokwenda kumzungumza basi kule huishi sifa zake. Yaani haziishi sifa zake kuweza kuzizungumza kwa kina. Lakini Tanzania bara Zanzibar zimetapakaa. Yaani Tanzania bara unazipata kama yeye kafanya kazi kule muda wote, lakini ukija Zanzibar zimetapakaa. Maana utakapokwenda unazikuta. Kwa hiyo yeye katufundisha kitu gani? Katufundisha vitu viwili. Kitu cha kwanza ni wigo. Lazima unapoishi ndani ya mgongo wa dunia uwe na wigo mkubwa ambao utaleta tija kwa watu. Na vipi utaweza kuleta tija kwa watu? Unaweza kuleta tija kwa watu kuweza kuwapa kile kitu ambacho ulichonacho na kuweza waweze kunufaika nacho. Kama yeye angekuwa anasema kwamba mimi ni mwalimu ambaye nalipwa, asingeweza kukomalia wanafunzi waweze kufahamu kwa kina ujuzi ambao alionao. Kwa amejitolea kuweza kuwaona kwamba wanafunzi hawa ni wahitaji na wanahitaji nini, na watakapokwenda sehemu ambao wanakwenda waweze kupata kitu gani. Lakini pia kitu cha pili ambacho ametufundisha, ametufundisha kupenda kazi ambayo unaifanya.
Kweli kabisa.
Kupenda unachokifanya, halafu kukipambania.
Ndio.
Amepambana sana na fani ya habari.
Kabisa. Na yani vile jinsi alivyokuwa anaipambania na anapambana, unaijua kabisa kwamba huyu kitu kipo moyoni.
Kipo moyoni, yes.
Yani alienda kusomea na kukifanyia kazi, yani kitu ambacho kipo moyoni. Tunaona kwamba wengine wataenda labda kusoma mass communication, naenda tu kusoma. Lakini sio kwamba iko hapa, ila yeye alisomea na kuifanyia kazi, yani anaipenda kabisa kutoka moyoni ile kazi.
Halafu kaipambania kitu kimoja. Engo ambayo mimi ilikuwa inaniuma kama mwandishi, kama nipo kwenye kada ya habari. Kitu ambacho kanifundisha kuweza kupenda unachokifanya.
Sawa sawa.
Ni kwamba yeye alikuwa ni mkufunzi pale Zanzibar University. Lakini alikuwa ana mawasiliano mazuri na alikuwa anafanya kazi na waandishi wa habari.
Ndio.
Wale wengi, ukiwa mkufunzi wewe unabaki kuwa mkufunzi tu.
Kweli wanakuwa tena masuala ya
Masuala huku wanaachia, yani ile mazongwe pale hapa pale hivi wanakuwa hawapendi.
Wanabaki kuwa wakufunzi.
Wewe ukiwa pia mtu wa uhusiano, wewe unabaki kuwa uhusiano, wewe na media basi.
Ndio.
Lakini yeye alikuwa kwenye uhusiano anaingia chuoni, anakwenda kwenye masuala ya media anakuja. Ni mtu ambaye alikuwa kiraka, anaweza kusema popote anafit. Kama angekuwa mchezaji mpira.
Ndio maana unaambiwa yani kaeka pengo.
Yes, kaeka alama.
Alama. Pengo lake alizibiki.
Alizibiki. Sasa ni tukio ambalo limewahuzunisha wale wengi. Hatutaki kukumbusha machungu, lakini ni miongoni mwa vitu ambavyo tunatakiwa tujifundishe katika maisha yetu.
Sawa sawa. Okay, mtazamaji wa ASAM Online TV, tukiendelea mbele na taarifa hii hapa ambayo mwezi wa 11 ama Novemba mwaka huu 2024 ambapo ilitokea tukio la ajali kule Kidoti mkoa wa Kusini. Ajali ambayo ilizuka taharuki nyingi kwa wananchi, ambapo tunajua kwamba kabla yani taarifa hazijatolewa na mamlaka husika, unajua kwamba redio vifua zinakuwa zinatapakaza taarifa yani zile za kushtua ni nyingi sana, ambapo watu waliingia taharuki, mara sijui kuna yani watu wamefariki sijui hivi, kumbe waliofariki ni wawili tu, lakini mara utasikia sijui ilikuwa imepigwa mawe, sijui ilisababisha nani. Lakini kupitia tume huru ya kuchunguza ajali ya gari Iliyokuwa ikikimbia vikosi vya ulinzi na usalama D mkwaju DCI Chembera, naibu mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai, naibu kamishna wa polisi DCP Zuberi Chembera amesema tume huru imeundwa kuchunguza tukio la gari iliyokuwa ikikimbiza askari wa vikosi vya ulinzi na usalama kupata ajali na kusababisha vifo vya watu wawili na majeruhi wawili huko Kidoti, mkoa wa Kaskazini Unguja. Alikuwa akizungumza na waandishi wa habari makao makuu ya polisi Zanzibar, ambapo alisema matokeo ya uchunguzi wa tukio hilo walipangiwa na matukio na upelelezi ukapelelezwa, lakini pia ikajulikana chanzo cha ajali na kilosababisha na hata majeruhi pamoja na waliofariki. Amefahamisha kuwa katika tukio hilo dereva wa gari aitwaye Msina Sharifu mwenye miaka 29 mkazi wa Kidoti na msaidizi wake aitwaye Abdalla Bakari Sheha mwenye miaka 28 mkazi wa Kidoti pia walipoteza maisha na watu wengine wawili walijeruhiwa ambao ni Mohamed Isa Mohamed mwenye umri wa miaka 10 mwanafunzi wa skuli ya msingi Kidoti na Hamza Abdalla mwenye miaka 10 mwanafunzi wa skuli ya msingi Kidoti. Majeruhi hao walikuwa wanatembea kwa mguu, wamegongwa wakati wa gari hilo limepoteza mwelekeo na kugonga mti mkungu, wameeleza hospitali ya Kivunge kwa matibabu. Tumeona hapo ya kwamba ameeleza sababu na ambao hao waliopoteza maisha, lakini pia na majeruhi. Kulikuwa kuna wanafunzi pale ambao walikuwa wakitembea tembea njiani huko barabarani, kutokana na ile gari kupoteza mwelekeo walienda kugongwa, nao ndo ambao walikuwa majeruhi ambao na waliokufa ni wawili. Na hii pia ambapo inatufunza ambao tukio hili lilizusha taharuki mwaka huu kwa sababu ile utoaji wa taarifa ambao ulikuwa sio rasmi, ambao tunaambiwa citizen journalism. Waandishi ambao hawako kiprofessional wanatoa tu makanjanja, lakini mwandishi kama mwandishi pale ukishafika utataka kujua sababu na tukio kikamilifu kwa vyombo husika ambavyo wanaostahiki pale kupeleleza na kuchunguza.
Ya, miongoni mwa matukio ambayo yamezua taharuki kubwa sana visiwani Zanzibar ni tukio lile, kwa sababu lilipokuja hao ambao wanazungumzwa kwamba ni waandishi wa vichochoroni wamekuwa ni wengi, na imekuwa kama ni ajenda ambayo inazungumzwa.
Ndio,
Halafu kuna vitu lazima tujifundishe kwamba sio kila tukio linalokwenda ni tukio la kisiasa.
Sawa sawa.
Lakini tukio lile limeingizwa katika matukio ya kisiasa. Tunashindwa kufahamu ya kwamba nchi yetu ina mambo mengi.
Ndio.
Hatuwezi kuendesha nchi kisiasa tu kila siku. Na ndio maana tunaweza kusema nchi yetu sisi ni wagumu wa kuendelea. Kwa sababu kila kitu ambalo linafanywa ndani ya nchi siasa, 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 siasa. No.
Sawa sawa.
Dunia haipo huko. Dunia ishaondoka zamani. Masuala ya 90, masuala ya 90 huko ndo kulikuwa kunazungumzwa masuala haya, masuala ya wakoloni, slave trade kipindi hicho ndo kulikuwa siasa. Lakini sasa hivi maanake unakwenda uchumi. Usimsikie mtu anapigana mabomu huko, analinda uchumi wake, halindi siasa. Sasa tukio lile lilipokuja moja kwa moja limechukuliwa kisiasa. Lawei serikali na wanajamii walikuwa wanavutana.
Ndio.
Lakini pia na serikali kuna kitu lazima wajifundishe. Waache kusubiria muda mrefu kutoa taarifa.
Ndio, sawa sawa.
Kwa sababu unakuta kwamba tukio limetokea siku mbili tatu bado hakuna taarifa rasmi ambayo imetolewa. Okay, pana upelelezi unapita, lakini maana yake wananchi wanatakiwa waelezwe kila hatua inapokwenda. Umeliona tukio la Kariakoo lilivyoenda. Maana tukio limetokea leo, leo leo serikali inafika. Leo leo serikali inatoa tukio, inatoa yes, kwamba kunaendelea kitu fulani.
tamko,
Sababu nini? Ni nini kinaendelea? Kwa hiyo unakuwa unawafanya wale waandishi makanjanja waweze ili midomo yao yasiweze kuwa na sauti kubwa kwa wananchi.
Sawa sawa kabisa.
Lakini pia serikali inatakiwa hizi tume za uchunguzi inatakiwa muda wote ziwe ni tume ambazo hazilali, kwa sababu ni tume mama. Tukiingia kwenye machafuko kama tukio kama lile lingetusababisha kuingia kwenye machafuko, tungekuwa ni wagumu sana wa kuweza kurudisha amani, kwa sababu ni tukio ambalo hulijui chanzo ni nini.
Kwa hiyo unapokwenda kutengeneza tume kama hizi za upelelezi, hatuziingilii, lakini ni tume ambazo zinatakiwa ziwe serious muda wote na kutengeneza hizi ajenda. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni matukio ambayo yapo serious sana na matukio ambayo yanaweza kutuingiza katika matukio mabovu sana katika nchi yetu. Lakini hata hawa wanasiasa ambao wanapanda kwenye majukwaa, ifike siku wawaambie ukweli wananchi ya kwamba litakapotokea tatizo tuambie tatizo hili ni kwetu sisi wananchi. Kwa sababu kwa nini wewe unakimbia eti wewe umebeba mchanga halafu unawakimbiza polisi? Wewe unakosa, kubali kosa lako. Tumepoteza uhai wa vijana wawili hawa. Unajua thamani ya kijana katika nchi Kijana ana thamani kubwa sana Majeruhi wale pale ambao wana miaka 10 hatujawapoteza, lakini hatujui athari wamekutana na athari gani.
kabisa kabisa. sana. Kabisa.
Kwa hiyo wanasiasa wanatakiwa wakipanda kwenye vilili vyao wazungumzie siasa, alafu wazungumze na uhalisia wa uchumi, tunatakiwa twende vipi, nini utaratibu wa nchi yetu unatakiwa twende vipi, nani anawajibika na nani anawajibishwa.
Ndiyo.
Kuna wakati wananchi wanakuwa na matatizo wao binafsi, lakini wanasiasa hawayasemi hayo. Ili wananchi tuende katika ule mstari, maanake hawa wanasiasa ambao tunawasikiliza na wao watoe yale matatizo ambayo sisi wananchi binafsi tunayo, watuambie tujue tunajirekebisha vipi. Hayo ya wanasiasa, hayo ya kisiasa siasa wayazungumze kwenye siasa, lakini ya wananchi wazungumze na wananchi yaweze kwenda vizuri. Leo hatuwezi kwenda kwenye kilili cha siasa tukazungumza eti kwamba walishindwa kuzuia ajali, wakati kila siku unasikia kwamba kuna sheria mpya za ajali za masuala ya barabara zinawekwa, kuna watu wanachukuliwa hatua, lakini wananchi kwa utashi wao wanakwenda kuyafanya hayo mambo. Wakumlaumu nani? Mwisho wa siku masuala haya tunayapeleka kwenye siasa. Sio siasa hii Huu ni utaratibu wetu ambao tunatakiwa tuishi nao, ni mfumo ambao tunatakiwa lazima tukubali tusikubali, lazima tujirekebishe na lazima tuyaelekee katika ule mfumo ambao unatakiwa Kwa hiyo ni ajali ambayo kweli imezua taharuki kubwa na wananchi wamezungumza kwa kina kabisa.
kabisa. kabisa.
Unajua mwananchi asitakapopata kalima ya mhusika, hata yale mazungumzo yanakuwa ni mengi sana. Yaani mfano kama leo tumezungumza kitu, pametokea kitu hasa,
yaani mwafaka unakuwa haupo kabisa.
Kwa sababu anakuwa hajui ashike wapi.
Kwa sababu yule mwenyewe mwenye kauli hasa ambayo atakayetoa ili watoto wafahamu inakuwa haipo.
Inakuwa haipo. Kwa ni mambo ambayo yanatakiwa yatengenezewe mifumo ya haraka haraka.
Sawa sawa kabisa. Okay, mtazamaji, tuende tukamsikilize kamishna ambapo alikuwa anazungumzia kuhusiana na taarifa hii. Tutarudi.
Waandishi wa habari, nimewaita leo asubuhi kwa ajili ya kuwapa taarifa inayohusiana na ajali ya gari kugonga mti na kusababisha vifo pamoja na majeruhi, gari hilo likiwa linakimbizwa na gari lililokuwa na maafisa wa vyombo vya ulinzi na usalama. Ndugu waandishi wa habari, mnamo tarehe 9 mwezi wa 11 2024 majira ya saa 12 za asubuhi, askari polisi pamoja na vyombo vingine vya ulinzi na usalama wakiwa kwenye operation maalum mkoa wa Kaskazini Unguja, wilaya ya Kaskazini A, katika kijiji cha Kidoti, walikutana na watu waliokuwa na gari la mizigo likiwa halijafungwa namba za usajili aina ya Toyota Diana. Walilitilia shaka gari hilo na kulisimamisha ili kulifanyia ukaguzi pamoja na upekuzi kwa mujibu wa sheria. Lakini wahusika au dereva aliyokuwa anaendesha gari hilo alikataa kusimama na hivyo akaongeza mwendo na kukimbia. Askari walilikimbiza na kuendelea kukaidi kusimama, huku gari hilo likipiga honi, honi hizo zikiwa na ishara ya kuhamasisha magari mengine kuingia barabarani, na magari hayo yaliyoingia barabarani yakiwa yamepakia watu nyuma na kuanza kushambulia kwa mawe gari hilo la polisi ambalo lilibeba maafisa wengine wa vyombo vya usalama.
Askari walifyatua risasi juu kutahadharisha kusimama pamoja na kutawanya magari yaliyokuwa yanashambulia askari hao kwa mawe, huku wakiendelea kukimbiza gari hilo likiwa kwenye mwendo kasi sana. Lakini dereva aliendelea kukaidi, hivyo gari lilipoteza mwelekeo na kugonga mti wa mkungu uliokuwa jirani na barabara, ambapo dereva gari hilo aitwaye Msina Sharifu miaka 29 Mwajemi, mkazi wa Kidoti, na msaidizi wake aitwaye Abdallah Bakari Sheha miaka 28 Mtumbatu, mkazi wa Kidoti, walipoteza maisha na watu wengine wawili kujeruhiwa, ambao ni Mohamed Isa Mohamed miaka 10 Mtumbatu, mwanafunzi wa skuli ya msingi Kidoti, na Hamza Abdallah Abasi miaka 10 Mtumbatu, mwanafunzi wa skuli ya msingi Kidoti. Hawa walikuwa ni watembea kwa miguu ambao waligongwa na gari hiyo baada ya kupoteza uelekeo na wamelazwa katika hospitali ya Kivunge kwa matibabu zaidi. Ndugu waandishi wa habari, tunapenda kuarifu umma kuwa kufuatia tukio hilo la kusikitisha na kufuatia mazungumzo na minong'ono inayoenea maeneo mbalimbali, tume huru ya uchunguzi imeundwa ili kufanya uchunguzi wa haraka kujua kiini cha tukio hilo, ikiwa pamoja na sababu ya gari hilo kukimbia na hata pale liliposimamishwa kukaidi kusimama na magari mengine kushambulia askari na askari kufyatua risasi. Mara baada ya uchunguzi huo kukamilika, tunawahakikishia umma utajulishwa matokeo sahihi kulingana na uchunguzi huo. Jeshi la Polisi linachukua nafasi hii kuwaomba wananchi kuwa watulivu na kuhakikishia kuwa taarifa kamili itatolewa mapema zaidi iwezekanavyo. Aidha, tunapenda kuchukua nafasi hii vile vile kuwaasa juu ya kupokea taarifa na habari zinazosambazwa na watu wasio rasmi na vyombo visivyo rasmi, na kwamba taarifa rasmi ya nini kilitokea itatolewa baada ya uchunguzi huo na haki itatendeka. Mwisho, ningependa kuchukua nafasi hii kutoa pole kwa wafiwa pamoja na kuwaombea marehemu wote, Mwenyezi Mungu awaweke mahali pema peponi, lakini vile vile kuwaombea majeruhi waliojeruhiwa katika kadhia ile wapone haraka.
Okay, mtazamaji wa ASAM Online TV, tukiachana na taarifa hiyo, tuende moja kwa moja kujikumbushia na taarifa iliyokuwa ikitikisa nayo hii Zanzibar, ambapo watu wengi walikuwa wana hamu kubwa ya kumuona Mufti Menk mnamo Oktoba ndani ya mwaka huu. Ujio wa Mufti Menk hapa visiwani Zanzibar ulikuwa ni ujio wa kipekee kabisa. Kwa mara ya kwanza ilienda kuandikwa historia, Historia kubwa hapa visiwani Zanzibar kwa ujio wake.
Yes, historia kubwa.
Lakini pia utalii nao ulipata kuongezeka, watu wenye tamaduni zao ambao wakiwemo wale vijana wa Makwachu walipata kufahamika.
Makachu.
Makwachu.
Makachu.
Makachu. Okay, Makachu walipata kufahamika zaidi ulimwenguni huko kupitia huu ujio wake.
Yes,
Ujio huu ulikuwa wa kipekee kabisa.
Yeah. Yaani Mufti Menk watu wengi wa Zanzibar walikuwa hawamjui. Tulikuwa hatumjui kwa sababu na mimi ni mtu wa Zanzibar. Lakini sasa kama wangekuwa wanamjua utaratibu, dini, elimu yake, mapokezi ya Mufti Menk yalikuwa makubwa, lakini yangezidi. Unajua siku ile Amani uwanja umejaa. Uwanja umejaa. Lakini siku ile tungepata foleni kubwa sana ya wananchi kwa sababu ni miongoni mwa wahadhiri ambao wanazunguka sana katika nchi za wenzetu.
Ndiyo.
Lakini pia ni wahadhiri ambao wakitoa visomo vyao, yani zile presentation zao zimekuwa zikifuatiliwa kwa kasi sana. Yule ni mhadhiri ambaye naweza kusema ameendelea sana kwa masuala ya dini.
Ndio.
Na yeye hana masuala yale ya ubaguzi sana. Hapendi masuala ya ubaguzi. Kama umemsikia vizuri ile hotuba yake, anasema hasa kwamba Zanzibar ya sasa sio Zanzibar ya zamani. Anajua kwamba nini Zanzibar, wapi Zanzibar tulipotoka. Zanzibar tulitoka katika utamaduni wa Mzanzibari ambao ulisimama na dini. Yes. Zanzibar ilikuwa ni nchi ambayo Afrika Mashariki inaongoza kwa mashehe, inaongoza kwa Uislamu.
Hiyo ndio Zanzibar ambayo Mufti Menk alikuwa anaizungumza. Na Mufti Menk ni mtu ambaye ukimwangalia vizuri masuala ya historia za nchi, ukiachana na huko kwao Zimbabwe, hizo nchi ambazo yeye amezifuatilia ni nchi ambazo ana ukaribu nazo kihistoria zaidi. Kwa hiyo ni mtu ambaye ameleta funzo kubwa sana, lakini kama walivyosema amekwenda kuongeza utalii kwa watalii waliokuwa nje ya Zanzibar.
Sawa sawa.
Lakini pia na waliokuwepo ndani ya Zanzibar amekwenda kuwaonyesha sura ya Zanzibar kiutalii ni sura gani Kuna watu wanakuwa hawajui utalii wa Zanzibar umebezi wapi sana.
kabisa.
Lakini pia kuna watu walikuwa hawaujui ubunifu wa Wazanzibari katika kuukuza utalii wao. Masuala haya ya makachu ni masuala ambayo ni ubunifu kutoka Zanzibar. Makachu hujawahi kuyasikia sehemu yoyote, yamebuniwa Zanzibar. Mufti Menk amekwenda pale. Masuala ya matembezi ya visiwa vile vya Prison Island, masuala pale Bawe, masuala ya House of Wonder pale Mji Mkongwe wenyewe, Ngome Kongwe alivyoenda kuitembelea, lakini pia uvaaji wa Kizanzibari ambao Mufti Menk amekwenda kuuvaa. Ametoa lile joho, ametoa yale mavazi yake ya kawaida, amekwenda kuvaa Kizanzibari zaidi. Zanzibar imejionyesha pale. Kwa ni mtu ambaye Wazanzibari wamefurahia sana uwepo wake, lakini pia amekwenda kutoa wigo mkubwa sana kwa viongozi wa serikali kuwataka kuendeleza ule muunganiko ambao upo ndani ya nchi hii ya Zanzibar. Najua kwamba Zanzibar ni nchi tulivu. Kwa hiyo mkiendelea kufanya masuala ambayo hayaeleweki, kuna watu ambao watakuja kuingia Zanzibar ambao sio Wazanzibari na kuja kukuharibieni.
Kabisa.
Kwa hiyo Mufti Menk ni mtu ambaye anaweza kusema amekwenda kutuzindua. Unajua Waswahili wanasema mgeni njoo mwenyeji afaidiki. Ndio msemo ule umekwenda kusadifu moja kwa moja pahali pale. Kwa hiyo kwangu mimi nikiulizwa matunda mawili ya Mufti Menk ni kuweza kupromote Uislamu visiwani Zanzibar, kuweza kuuzungumza Uislamu uhalisia wake, nani wa Zanzibari, nini Uislamu wa Zanzibar, lakini pia kitu cha pili ni kuweza kutangaza utalii wa Zanzibar na kuweza kutupa soko jingine kimataifa na watu kuweza kufahamu ni nini utalii wa Zanzibar.
Kabisa, na nimekumbuka hiyo ulivyosema kwamba alivua yale mavazi yake.
Yeah.
Vijana wanakuambia waliposti sana, wanakuambia da washamvua joho. Nilicheka sana kwa kweli. Wacha tuende tukajikumbushie basi kidogo kwa Mufti Menk, tutarudi.
If you want to witness greater growth, don't ever allow anything that happens in your life to make you become physical or violent or disrespectful, because if that is the case, you will move backwards. You know, you might be surprised as a religious person standing in front of you talking about the importance of respecting with difference. The reason is we witness destruction in so many places. When we see goodness, it's our duty to remind you, this is a favor of Allah upon you. Consider it a favor and protect it in whatever way you can. Protect it. Look at people, care for them. These are my brothers. These are my sisters. Let me help. Let me protect. So what if they are not so kind to me? Let me continue to be kind to them. That's a believer. If they are not so kind to me, let me continue to be kind to them, because I am kind, because Allah loves those who are kind. Islam did not say be kind to those who are kind to you. No. Islam says be kind to...
Okay, mtazamaji wa ASAM Online TV, tukimalizia na taarifa hii hapa tuliokuwa tunayo, tunaenda kwenye miradi ambayo iliyotekelezwa ama iliyozinduliwa mengine kwa mwaka huu 2024. Tunapata kuona kwamba ile ahadi ama ile ilani ya uchaguzi ya 2020 imekamilika. Yani imekamilika, tuseme sijui nusu au kamili, maana mengine pia yanaendelea kukamilika zaidi.
Yani kama Yani kama ndoo imejaa halafu bado maji yanaendelea kuingia.
au umepitiliza ilani. Kama yanamwagika sasa, yani imepitiliza kabisa ile ilani.
Sio imepitiliza, kwa sababu kupitiliza muda mwingine unakuwa kama unaharibu tena.
Okay.
Imekamilika lakini pia imeboreshwa.
Sawa sawa kabisa. Okay, sawa. Tukiangalia miradi iliyotekelezwa Katika mwaka huu ambapo na Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi, kuna skuli hizi ambazo tayari sasa hivi watoto wameanza kusoma. Watoto wa msingi walikuwa wanakaa, nakumbuka mi msingi enzi zetu tulikuwa tunaenda na nini vile vipolo tukakae chini, lakini sasa hivi watoto wanakaa juu ya viti, ni msingi tu hao.
Sasa. Yeah.
Tukiangalia kwamba kuna hizi shule ambazo za sekondari shifti ni moja
Shift moja.
Imepungua kwa upande wa skuli hizo, lakini pia kuna uwanja wa ndege, uboreshaji wa uwanja wa ndege ambao uwanja wa ndege huu wa kimataifa Abeid Amani Karume umetambuliwa kama moja ya viwanja ambavyo bora barani Afrika baada ya kushinda tunzo ile ya kimataifa za ubora wa huduma za viwanja vya ndege mwaka 2024. Tuzo hii imeenda kuleta, yani imeleta inaitwa vipi, yani kama hadhi ama kitu ile, yani kama uthamini katika visiwa hivi vya Zanzibar, kwa sababu hii tunzo ni ya kimataifa.
Yeah. Kabisa.
Kwa hiyo imeenda kuleta kwamba heshima pia kwa Zanzibar kwamba kumbe oho, sisi tunao na sisi uwanja wa kujivunia, yani uwanja ambao wenye hadhi kama hivyo viwanja vingine, na tunaona kwamba vinaendelea kuboreshwa pale. Kuna ambapo ni sehemu za biashara itakuja kukamilika, jengo la abiria inamo Terminal 1, Terminal 2 pia inaendelea kuboreshwa, baada ya muda mchache tutakamilika. Lakini pia sehemu ya mafuta ambayo tayari imeshakamilika na inafanya kazi sasa hivi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunaendelea kujivunia hizi neema ambazo walozileta Rais.
Yajayo.
Yajayo yametimia, neema tupu nazo zimepitiliza. Lakini hata tukiachana na mradi wa uwanja wa ndege, uwanja wa Amani, lakini pia flyover ambayo ilikuwepo pale ya Mwanakwerekwe na Amani ambayo inaendelea kujengwa kwa sasa.
Sawa sawa.
Mwanakwerekwe tayari nadhani
Rais anasema ule ni msingi.
imesha ule ni msingi, imeshawekwa jiwe la msingi.
Yaani kama watu wanafikiria kwamba ile ndio flyover, ule ni msingi wa flyover.
Okay. Kwa hiyo itakuja sasa.
Sasa ndo pale ameweka msingi kwa anataka kujenga flyover.
Aha. Sawa sawa.
Lakini huyo unapozungumza miradi ya Zanzibar kwa tuseme miaka 4 ya Dr. Mwinyi, unakwenda kuizungumza sura ya Zanzibar. Uzungumzi miradi ya Zanzibar, sura ya Zanzibar na Wazanzibari wenyewe. Kwa hiyo acha kuzungumza miradi ya uwanja wa Amani, miradi ya uwanja wa ndege, kwa sababu hii uwanja wa ndege Wazanzibari si sana kuitumia, sana inatumiwa na wageni.
Ndio. Hata sisi pia tunakwenda usafiri.
Tuzungumze, yes of course, tuzungumze hospitali ambazo zimejengwa kila wilaya.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Hakuna jambo kubwa kama kumpa huduma mwananchi ya kiafya. Wenyewe wanasema kinga ni bora kuliko tiba. Lakini kinga tunaipata wapi?
Ndio.
Lazima tuwe na vituo ambavyo vinatengeneza mifumo bora kwa wahudumu.
Kabisa.
Dr. Mwinyi amekwenda kutengeneza sera ambayo katu Wazanzibari hawezi kuisahau, kuboresha na kuweza kusogeza karibu vituo vya afya na huduma za afya. Zamani sisi tulikuwa tunaenda Mnazi Mmoja, inawezekana una mgonjwa wako mahututi, lakini siku nzima asipate matibabu. Mahututi, sizungumzii wewe wa kukaa benchi, mahututi asipate matibabu.
Ndio.
Kwa sababu gani? Foleni kubwa, huduma hamna, vifaa, dawa hamna, madaktari hamna. Lakini sasa hivi ukienda Mnazi Mmoja, maanake wewe umepata transfer kutoka kwa wilaya yako, sio mkoa, wilaya yako.
Wilaya, sawa sawa.
Na Zanzibar sio kubwa, wilaya ni watu 100,000 tu kama wanatimu. Kwa hiyo ni jambo ambalo limekwenda kutoa wigo mkubwa sana. Lakini swala jingine ambalo mimi napenda kulizungumza ni swala la kumwandaa mwananchi.
Ndio.
Dr. Mwinyi ameandaliwa mpaka leo kuweza kuwa na akili ya kuweza kuitengeneza Zanzibar kama hivi tunavyoiona.
Sawa sawa.
Hasa tunahitaji kina Dr. Mwinyi wajao wa miaka 10, miaka 20 ijayo mbele.
Kabisa.
Tutawapata wapi? Maana ni kutengeneza shule ambazo zitakuwa na hadhi ya kumfundisha mwanafunzi Kuwa na hiyo elimu au kupata hiyo elimu ambayo Dr. Mwinyi ameipata na viongozi ambao wanashirikiana na Dr. Mwinyi, anashirikiana na viongozi wengi sana. Kwa hiyo elimu ya sasa ya kompyuta sio elimu ya kuweza kukaa darasani watu 80 wanabanana halafu mwalimu mmoja darasani. Mwalimu huyo ndani ya skuli hiyo wapo walimu watano tu, skuli nzima, skuli ina wanafunzi 100.
Na hiyo watano pia umependelea, wewe utakuta labda watatu tu au wawili tu.
Yes, hapo hatuwezi kupata ile elimu ambayo inatakiwa.
Sasa
Wengine wanasema mbona sisi tumesoma hivyo? Yes, hatukubali, lakini elimu ya sasa tofauti na zamani.
Tofauti kabisa.
Taarifa ya Wizara ya Elimu kubadilisha kwa mtaala tumeisikia juzi, imetolewa. Maanake mitaala ambayo inakwenda kumfundisha mwanafunzi moja kwa moja aendelee afahamu nini maisha. Huwezi kumfundisha mwanafunzi afahamu maisha darasani wapo wanafunzi 100, mwalimu mmoja, hata vikalio hamna.
Kabisa.
Maanake tumekwenda kuwaandaa hao viongozi wa baadaye. Lakini suala la mwisho maanake kutengeneza miundombinu ya kibiashara. Leo tunazungumza soko la Mwanakwerekwe, ambaye anaingia Zanzibar leo anaweza kusema hapa sio Zanzibar. Yaani ametoka Zanzibar miaka 10 iliyopita nyuma au miaka 5 tu iliyopita nyuma. Akiingia pale Mwanakwerekwe alione vile anasema hapa sio Zanzibar. Naweza kusema pengine nchi za jirani jirani huko South Africa na kwingineko.
Ndio.
Tunakwenda kushuhudia ufunguzi wa soko la Chuini. Ni soko ambalo sijawahi kuliona mimi ndani ya visiwa vya Zanzibar. Si Unguja, sio Pemba. Kwa hiyo ni mwaka ambao tunasema ni mwaka wa neema.
Kabisa.
Zamani mimi nilikuwa nasema mwaka 1964 Wazanzibari walifanya mapinduzi ya kuweza kuigomboa nchi yao dhidi ya wakoloni. Lakini mwaka 2020 mpaka mwaka 2025 Wazanzibari wamefanya mapinduzi ya kiuchumi na kiuwekezaji ndani ya nchi yao. Of course ni neema nyingi ambazo hatuwezi kuzizungumza. Ukija uchumi wa buluu, ukija biashara nyamazi, masuala ya maonyesho yapo vizuri. Ukija hizo unazozungumza Terminal 3 zipo. Ukija miundombinu ya barabara, barabara nadhani zote zipo. Kwa hiyo hatunadi, lakini ni vitu ambavyo vipo na Wazanzibari walikuwa wanavitamani kwa muda mrefu. Sasa hivi kuna tunu kidogo tu ambazo Wazanzibari wanazitamani kuweza kufikia, lakini naziona kwamba Dr. Mwinyi anakwenda kuzikaribia. Wenyewe wanasema mdogo mdogo ndio mwendo.
Kabisa. Mtazamaji wote tena tukashuhudie miradi hiyo ambayo iliyotekelezwa na inaendelea kutekelezwa ndani ya mwaka huu.
Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, karibu katika moja. Mapinduzi, mapinduzi, jiwe hili la ufunguzi. Mapinduzi, mapinduzi, mapinduzi. Mheshimiwa, tunakushukuru.
Uwanja katikati, maana yake unatua eneo salama. Lakini kama
Pamoja tukaribishe kwa wataalam hapa kwa ajili ya kupata moja. Makofi mengi tafadhali.
Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako.
Okay, mtazamaji wa ASAM Online TV, hiyo ni baadhi ya miradi ya mwaka huu, lakini pia tukimalizia kabisa na taarifa hii ambayo tunaingilia kwenye upande wa kisiasa zaidi, tukianza na chama cha ACT Wazalendo. Tunakumbuka kwamba juzi juzi tu hivyo walifanya uchaguzi
wa ngazi mbalimbali,
wa ngazi mbalimbali, lakini pia mwenyekiti wa chama hicho alikuwa ni kwa upande huku wa Zanzibar,
mwenyekiti wa taifa alikuwa Maalim Seif. Kufa Maalim Seif itabidi akarithiwa na Babduni. Lakini wameingia kwenye uchaguzi, akagombania Babduni na Omo, mheshimiwa makamu wa kwanza, lakini Babduni akaachia ngazi, Omo kashinda.
Ndio makamu wa kwanza huyo Mheshimiwa Othman Masoud Othman.
Ni tukio ambalo limezua hisia za wengi kwa sababu unapokizungumza chama cha ACT Wazalendo unazungumza ni chama kichanga sana. Kichanga sana kwa sababu ni chama ambacho kimezaliwa kama mwaka 2010 tu nakumbuka. 2010. Ni chama ambacho si cha muda mrefu sana kama ukizungumza
Kilizaliwa ama ndio
kilizaliwa.
Kilizaliwa kabisa.
Sababu kimezaliwa na Zitto kule Kigoma.
Ndio.
Na Zitto alikuwa mwanachama wa Chadema. Baada ya kutolewa pale Chadema ndo akaanzisha hiki ACT Wazalendo. Na Maalim Seif kilikuwa sio chama tajwa sana hapa Tanzania. Lakini baada ya Maalim Seif mwaka 2017 nakumbuka. Maalim Seif almarhum kuweza kukubali pamoja na wenzake kuweza kutoka katika chama cha CUF wamehamia chama cha ACT Wazalendo. Hapa ndo kikapata umaarufu na kikapata nguvu kubwa. Sasa hivi ukikizungumza chama cha ACT Wazalendo kwa visiwani Zanzibar, unazungumza ni chama ambacho kikongwe kwa mikiki mikiki yake kuliko hata chama cha Demokrasia na Maendeleo, kuliko hata chama cha Wananchi CUF. Hizi ya Datadea, hizi zote kimekwenda kuwashinda. Kwa hiyo uchaguzi ule umeibua hisia za wengi. Kwa nini Omo, kwa nini si Babduni? Hususan hao wanachama wa ACT. Lakini unapokuja kwenye mikakati ya chama ndio mikakati ambayo imemwamuru Omo kuweza kuchagua nafasi, kuweza kuchaguliwa kwa nafasi hiyo. Kwa hiyo nahisi wao walikuwa na vigezo ambavyo vinawaonyesha kwamba awe Omo badala ya Babduni. Zilizuka taharuki, mimi nakumbuka mpaka kaskazini kule, kaskazini Unguja, watu wa maeneo ya Mkwajuni, watu wa maeneo ya sijui Kidoti pale wamezungumza yao, nakumbuka. Kwenye mitandao walikuwa wanazungumza kwamba sisi kama sisi watu wa kaskazini tunakwenda kumchagua Babduni kabla uchaguzi haujafika manake. Kwa hiyo ilikuwa ni mpasuko fulani ndani ya chama, lakini unajua sehemu zote ukiwa na viongozi mahiri, ukiwa na viongozi wenye dira, ukiwa na viongozi wenye mwelekeo wa jambo fulani, unakuwa sio sana kufeli. Unafeli kwa sababu ni miongoni mwa michakato ya kibinadamu. Lakini ghafla taharuki zile zimekwenda kuzima, uchaguzi umekwisha. Na nyuma walikuwa na mgogoro mwingine wa Mheshimiwa Ahmad Masudi kama hivi.
Ndio.
Kwa nini achaguliwe Babduni asiwe Hamadi? Hamadi ametoka amekwenda CUF. Lakini alipochaguliwa Omo Othman Masoud, Mheshimiwa makamu wa kwanza wa rais, kuwa mwenyekiti wa taifa, kwa sababu yule ni mwenyekiti wa taifa ACT Wazalendo. Imekuwa ni mgogoro kidogo, lakini mwisho wa siku wamekwenda kusuluhishana. Lakini pia hiki ni chama ambacho naweza kusema dira yao ni nzuri.
Ndio.
Anatoka Zitto Kabwe, Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe, ambaye huyu ni mwanzilishi wa chama. Wakati Maalim Seif anaingia kwenye chama, Zitto amekwenda kukamata nyadhifa ya mkuu wa chama. Yaani ndio mkuu wa chama. Lakini unakuja kwenye uchaguzi, Zitto anakubali kuondoka madarakani na uongozi unakamatwa na mwanadada Doris Semu. Kwa hiyo kwa maisha ya sasa ilikuwa ni ngumu Zitto kuweza kugatuka pale. Na sasa hivi Zitto ni anaonekana kama ni mstahafu tu wa chama, ijapokuwa purity yake, yani kile kipaumbele chake bado kinaheshimika. Miongoni mwa interview ambazo amekwenda kuzizungumza kipindi kile, Zitto amesema kwamba muda mwingine nakuwa nasahau kama mimi si kiongozi wa chama. Yaani unajikuta viongozi wakubwa wanakwenda kwenye ule ukumbi wa mikutano ya viongozi na mimi najikuta naenda, lakini mwisho wa siku sheria hainiruhusu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kipindi kile imekwenda kuzungumziwa kwa aina nyingine, lakini mwisho wa siku matatizo yametatulika, uchaguzi umekwenda na wamekwenda kuchagua viongozi wao, na sasa hivi wanaelekea kwenye mapambano ya 2025.
Kabisa kabisa. Hiyo ni kwa upande wa ACT Wazalendo. Wacha twende tukangaze nako pia upande wa Chama cha Mapinduzi ama CCM. Hii pia kuna kipindi ambacho ilizuka sakata lile ambalo naibu katibu mkuu wa Zanzibar huko wa Chama cha Mapinduzi Dr. Saidi Mohamed Dimwa, ambapo alikuwa katika mkutano tu na kuongea yani kikawaida. Unajua kwamba sometime yani mimi ninaweza labda nikakaa sehemu nikakupa sifa wewe Abdurrahmani.
Yeah. Yeah.
Ile sifa sasa, ile nikitaka kukusifu sifa ile nikupe, nitaibadilisha yani nitaiweka kiusanii fulani.
Sawa sawa.
Ile mradi yani watu wanogewe vizuri, yani wakufahamu zaidi ama Wavutie, yani nitaipamba zaidi ya ile sifa ambayo ningeitamka kwa vile vile tu Nitaitia chumvi, yani kama hivyo, yani kama kitu ni sifa tu na kuongea kikawaida, ambapo ni ile alivyoongea kwamba kwa hizi neema ambazo zilioletwa na Dr.
Utaitia chumvi. Sawa sawa.
Mwinyi, basi ingependeza zaidi aongezewe miaka 7, yani aende kwa miaka tumpe muda kabisa.
Yaani tumpe muda kwanza, kwa sababu bado tutakuwa tuna hamu naye. Yes.
Sasa ikaja masuala haya ikawa taharuki kidogo, kwa nini kasema hivi, sheria ikoje, katiba ikoje, je, katiba inasema vipi, inafaa kuongeza miaka ambapo miaka 5 tayari ishapita na bado miaka 5 yake tu, je inafaa, sijui hivi. Yani taharuki tele zilipita, lakini yeye mwenyewe pia alikiri kwamba alisema ile ni kaongea tu kwamba ni kawaida, yani kaongea kikawaida tu kwamba kama kwamba alikuwa anampamba na kumpa sifa iliyo kifani Dr.
Yes.
Mwinyi.
Yeah, na ndio maana tunaambiwa tukiwa na furaha tusiahidi, na tukiwa na huzuni tusiseme kwamba sitofanya au yeah, lakini ni mambo ambayo sio yeye tu, watu wengi sana wanakuwa wanafanya.
Tusiseme sawa sawa.
Of course mambo anayofanya Dr. Mwinyi sio Dimwa ambayo kayafanya Mheshimiwa Dimwa, imekuwa kama ni yeye kwa sababu ya cheo chake, kwa sababu unajua unapokuwa ngazi za juu unakuwa kioo cha jamii. Utakachokisema kwenye jamii, hata kama uwe ni uongo, jamii inachukulia kutokana na kile cheo chako. Na ndio maana umemsikia Mheshimiwa Mbeto amekuja tena na pamoja na secretariat kuu ya chama kusema kwamba Chama cha Mapinduzi ni chama kinachofuata mifumo ya kidemokrasia na nchi yetu hairuhusu hilo. Miaka 5 unakwenda kwenye kinyang'anyiro, ukishinda unaendelea, hujashinda unakaa pembeni. Sasa ni nini ambacho akakizungumza kwa muda ule? Ilikuwa ni nadra sana kuweza kuwaona viongozi wa Zanzibar kuweza kutengeneza mifumo ambayo wananchi wanaiona moja kwa moja. Hata kama fedha inatumika, lakini inatumika vipi?
Ndiyo.
Dr. Mwinyi amekwenda kulitengeneza hili. Kwa bado hamu, bado utamu, bado asali ya Wazanzibari inaendelea kuwepo, na viongozi wanakuwa wanashawishika kutokana na kiongozi husika ambaye yupo katika eneo husika. Lakini hapa unakuja kukuta umahiri wa Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kimeongoza miaka mingi sana ndani ya nchi hii, na ukiambiwa kwamba ni chama kikongwe ukabisha, utakuwa unabisha kwa masuala yako binafsi.
Ndiyo.
Lakini hata hii falsafa ambayo chama imekuja kwa msimamo wake kusema kwamba chama chetu kina mifumo ambayo ina katiba zake, basi huu ni umahiri wa viongozi kuweza kujijua na kujitambua. Kama kingekuwa chama kingine tu ambacho hakieleweki, wangemsupport kwa sababu yeye ni kiongozi mkubwa eti.
Kweli.
Lakini tukija kwenye makaratasi ya sheria zetu yanasemaje? 72 waliungana, walikiunganisha kuwa ni chama huru, 72 au 70 na ngapi? Kwa hiyo unaona kwamba huu mahiri watoka 90 na mpaka leo 20 na tutoe impact kwa watu wafahamu kwamba ubora wetu upo wapi, ukongwe wetu upo wapi na mifumo yetu ipo wapi.
Sawa sawa.
Kwa mifumo kama hii inakwenda kuonyesha dhahiri ya kwamba hiki chama ni chama ambacho kina weledi, kina viongozi ambao wapo vizuri kwa sheria, wapo vizuri kwa nini ambalo wanalifanya. Tumekuwa na kauli mbalimbali za kuweza kuzungumza kuhusiana na masuala ya Dr. Mwinyi, lakini kauli nyingi zinakwenda kuzibwa, yani maneno mengi yanakwenda ku drop, yani kushuka chini kutokana na matendo ambayo anayafanya. Nimekwambia huyu Mheshimiwa Dimwa amekuwa ni kiwakilishi, lakini kuna vitenzi, kuna vivumishi, kuna na vingi sana ambao hii wanazungumza nje kwa nje kwamba kama ingewezekana angeongezwa kabla ya uchaguzi.
Nomino kila kitu.
Yaani tusiende kwenye machafuko na malumbano kwanza, tuone hii nchi inakamilika kwanza, alafu ndio tuingie huko. Lakini ukija kwenye sheria ndio hairuhusu, kwa sababu viongozi wengi wamefanya mengi, lakini kutokana na sheria wanaheshimu sheria.
Sawa sawa.
Lakini kwa nchi imezua taharuki, kwa sababu kama tunavyosema, unajua kiongozi mkubwa ukisema jambo linakuwa linachukuliwa kutokana na cheo chako kwanza, baadaye ndio watu wanakuja kuchukua uzito wa lile jambo.
Kabisa.
Mtizame mama. Mama anakuwa na masuala ambayo watu wengi muda mwingine wanakuwa hawaelewi. Tumeona sakata la bandari lilivyoenda, watu wanazungumza, kila mtu anazungumza la kwake, lakini alipokuja kusimama mwenyewe na kuweza kuwaeleza, okay, priority yake ni rais, Lakini amekwenda kuwaonyesha hadharani huu mkataba jinsi gani utatunufaisha sisi na huyo mwenyewe. Sasa kama mama asingekuwa na falsafa ya kuweza kuzungumza hivyo na kuja kuwaambia watu, mpaka leo tungekuwa katika mgongano kwamba huu mkataba haufai
na ingekuwa ule mzozo usingeisha.
Usingeisha. Sasa viongozi maanake tunatakiwa tukosoane, viongozi tunatakiwa tusahihishane, lakini pia viongozi tunatakiwa tusimame kuweza kuinusuru jamii yetu, lakini pia nchi yetu.
Sawa sawa kabisa. Okay, mtazamaji, sisi kwa upande wetu taarifa ambazo tulikuwa nazo hapa visiwani nasema tumeishia hapa. Hayo ni matukio ya mwaka 2024 ambayo yalibamba na yalikuwa hit kabisa, ama yalikuwa moto katika visiwa hivi vya Zanzibar.
moto
Je, kwa upande wa michezo kunani? Basi Rebela ama je, ni kiungo huyo mshambuliaji, basi atakuja kukupatia yale ambayo yalobamba kwa upande wa michezo.
Okay, mtazamaji wa ASAM Online TV, ikiwa ni kuangazia matukio ya mwaka mzima ambayo yamejiri 2024 kama alivyokuambia Fatma Bernard ambaye tayari ameshamaliza kukuangazia yale matokeo ambayo yamejiri katika sekta mbalimbali ikiwemo katika dini na siasa. Lakini kwa upande wangu as a sport lady, lete nikakuangalizie yale matukio ya kimichezo ambayo yamejiri kwa mwaka 2024 ikiwa ni masaa machache tu kuelekea mwaka mpya wa 2025 na kwenda kuandika historia mpya ya kuanza kwa mwaka, huku tukiacha yale matukio ambayo yametendeka katika mwaka 2024 kama historia ambayo inaenda kuendelea. Na mwanzoni kabisa mwa mwaka 2024, mwaka huu ndani ya Zanzibar ulianza vyema kabisa kwa ushindi mnono, na maanisha kwa kuiheshimisha Zanzibar, klabu ya Mlandege ambayo ndio iliondoka na ubingwa wa Mapinduzi Cup mwaka huu 2024 ilianza kutuwakilisha vyema Zanzibar, kutupa heshima kwa ushindi huo ambao waliupata na kusababisha kombe la Mapinduzi kubakia nyumbani kwetu. Ukiangalia Mapinduzi Cup ya mwaka huu 2024, vilabu ambavyo viliingia vikiwemo Young Africans, Simba Sport Club, Azam FC ni klabu ambazo zinatajika na majina makubwa sana, lakini hatimaye kombe la Mapinduzi Cup lilibakia nyumbani mwaka 2024. Lakini katika heka heka za michezo, pirika za huku na huku za viwanjani, Zanzibar iliibuka sakata zito ambalo lilihusisha klabu ya JKU pamoja na uhamiaji kuacha kiwanja cha nyumbani chenye hadhi ya kimataifa na kwenda kucheza michezo yake ya nyumbani viwanja vya ugenini. Maswali yalikuwa ni mengi kwa wanajamii na watu kutoka sehemu mbalimbali wakijadili na wakihoji kwa nini JKU na uhamiaji wanaacha viwanja vyao vya nyumbani na kwenda kucheza viwanja vya ugenini katika michezo yao ya nyumbani. Ukiangalia viwanja vya nyumbani, tunavyo viwanja vyenye hadhi ya kimataifa kama kiwanja cha New Amaan Complex. Rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi amejitahidi kweli kweli katika sekta ya kimichezo. Tumepata uwanja ambao una hadhi ya kuchezewa si tu CAF lakini hata FIFA. Lakini Asam Sports hatukuwa nyuma, tuliamua kulifuatilia sakata hili hadi shirikisho la mpira wa miguu Zanzibar, na tukakutana na katibu mkuu kwa ajili ya kupata majibu juu ya suala hili. Tukamsikilize katibu mkuu majibu ambayo aliyatoa kuhusiana na sakata hili la JKU na uhamiaji kuacha kiwanja cha nyumbani na kwenda kucheza mechi za nyumbani katika viwanja vya ugenini.
Nje ya kiwanja ambacho tumezoea kuwa ndo kiwanja cha nyumbani katika mwendelezo huo. Lakini swali labda jawabu lake ni rahisi, ni sheria za CAF na kanuni zimwaruhusu kufanya hivyo. Jambo linawezekana likawa rahisi hivyo katika muktadha huo, ingawa kama kuna maelezo ya ziada ambayo yanahitajika tunaweza tukayatoa, ila swali lake lilivyo, jawabu lake ni hilo. Kwa nini? Ni kanuni na miongozo ya CAF imeruhusu kufanyika hicho kitu ambacho wamekifanya kwa wao kama vilabu, baada ya kuwa na sababu zao ambazo wao wenyewe wanaziona ni za msingi, ambazo pia zimekuja katika ofisi yetu ya ZFF, na sisi kama chama cha mpira miguu tumeona ni sababu zao ambazo ni za msingi pia kwa upande mwingine. Kwa hiyo wamekuwa na huo uhuru wa kuweza kucheza hiyo michezo katika viwanja ambavyo wao wameona kwamba ingekuwa nafuu Kwa ajili ya kuweza kucheza michezo yote miwili hiyo, ule wa nyumbani na ule wa ugenini, na kuepuka mengine makubwa zaidi ambayo yangeweza kuwakuta kama wasingeweza kuicheza hiyo michezo miwili kwa mujibu wa utaratibu huo.
Okay, natumai umepata majibu ambayo ulistahiki kuyapata tangu mwanzo, na watu walikuwa wakihoji, lakini majibu yalikuja kutolewa na Katibu Mkuu Hussein Ahmada juu ya sakata hilo. Tumeziona sababu ambazo zilisababisha JKU na uhamiaji kwenda kucheza viwanja vya nje katika michezo yao ya ugenini. Licha kuwa watu walikuwa wakihoji na kulaumu, wengine walifika hadi kusema kwamba hakuna uzalendo, lakini kumbe hawakuwa wakijua sababu iliyokuwa nyuma ya hili kusababisha JKU na uhamiaji kwenda kucheza michezo yao ya nyumbani katika viwanja hivyo vya ugenini. Lakini tukiachana na tukio hilo, katika mwaka huu 2024 tanzia ilitukumba katika visiwa vya Zanzibar, ambapo bondia Abbas Mselem alikuja hapa Zanzibar ni mwezi huu tu wa 2024, mwezi wa Disemba, ambapo alikuja hapa kwa ajili ya kucheza au kupambana katika pambano lake, lakini bahati mbaya au bahati nzuri, kwa sababu kifo ni mlango ambao kila mmoja lazima atapitia, awe mwanamichezo, awe mwanasiasa, awe mwanameleka, awe mwanabondia, ni yoyote yule, lazima kifo kitamkuta tena sehemu yoyote. Kwa bahati mbaya, Abbas Mselem akiwa katika kuendelea kupambana katika pambano lake alipata kujeruhiwa na baadaye akakimbizwa hospitali ya rufaa ya Mnazi Mmoja, na hapo ndipo ambapo alienda kupoteza maisha. Ilikuwa ni tanzia kwa ulimwengu wa kimichezo kwa upande wa mabondia wote, na mazishi yake yalienda kufanyika kule Dar es Salaam. Tukashuhudia kwa ufupi namna ambavyo mazishi ya bondia huyu yaliendelea. Nakumbuka wahenga walinena, mgeagaa na upwa hali walimkavu. Kauli hii ambayo ilitufundisha kuwa riziki haitoki bure, bali kupitia juhudi na bidii. Selem, kijana aliyeamua kufuata ndoto yake ya ndondi, alikuwa mfano halisi wa methali hii, akionyesha ujasiri wa kukabiliana na changamoto za maisha. Mselem hakuishi kwa kutegemea rehema za watu, bali alijituma kwa hali na mali kutafuta riziki yake. Hali hii ilionekana wazi Novemba 30 mwaka 2024 aliposhuka ulingoni kukabiliana na mpinzani wake Bakari Bakari katika pambano lililofanyika ukumbi wa Zanzibar Golf Club likiandaliwa na Machatu Boxing Promotion. Hiyo ni tanzia na tunasema Mungu amlaze marehemu pahala pema peponi. Amina, sote tunaitikia hivyo. Lakini kwa mwaka huu huu 2024 ni kuambie tu kwa upande wa Tanzania bara, sakata zito kweli kweli lilikumba klabu ya Young Africans Yanga dhidi ya Magoma pamoja na mwenzake ambaye anaitwa Geoffrey Mwaipopo. Na sakata hili lilikuwa ni Mwaipopo pamoja na Magoma, Juma Magoma kupinga baadhi ya sheria ambazo zilikuwepo katika kikosi kile na kusema kwamba wanataka katiba yao ifatwe. Sakata hilo lilikuwa kubwa na kusababisha mpaka kupelekana mahakamani, lakini kwa upande wa Juma Magoma walishindwa. Lakini baada ya muda tukaona baada ya miezi kadhaa walirudi tena mahakamani kwa ajili ya kukata rufaa ya kesi ile ile, lakini bado pia wakashindikana kupata ushindi katika kesi hiyo, na hatimaye wakaambiwa wao ndio wailipe kikosi cha Young Africans fidia kwa mujibu wa sheria ambapo ilitolewa katika mahakama. Na mtazamaji wa ASAM, tukiwa tunaendelea katika kutamatika kwa mwaka 2024, hapo ambapo tunaenda kukaribisha mwaka 2025, tunaukaribisha kivingine. Sote tunajua kwamba kwa upande wa Zanzibar tunaenda kushuhudia au tunaenda kusherehekea miaka 61 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Na kawaida huwa tunakuwa tuna ile Mapinduzi Cup ambapo inakuwa inachezwa katika zile shamra shamra za kuadhimisha miaka Ile ya Mapinduzi. Ikiwa mwaka huu Mapinduzi Cup yamekuja kitofauti tofauti na miaka ya nyuma ambavyo tulizoea. Kwa mwaka 2025 Mapinduzi Cup haitoenda kuchezwa kwa vilabu kama tulivyozoea kwamba tulikuwa tunashuhudia vilabu kama Mlandege, Simba Sport Club na vilabu mbalimbali kutoka Tanzania bara, kutoka Zanzibar, lakini pia kutoka hata nje ya Zanzibar na nje ya Tanzania bara. Lakini mara hii tutaenda kushuhudia Mapinduzi Cup mwaka 2025 ikichezwa kwa mfumo wa timu za taifa. Hapa namaanisha tutaenda kukutana na Zanzibar Heroes. Nani alitaka kushuhudia uwezo wao ukienda kucheza katika viwanja vya nyumbani? Tutashuhudia hivyo vyote, lakini tulizoea kuona kwamba mechi hizi zilikuwa zikichezwa hapa nyumbani, ikiwa ni katika uwanja wa Amani. Mara hii imebadilika. Wapemba watafaidika kweli kweli. Hivyo ndio kauli ambayo nilikuwa napenda kuisema mara hii kwa kuelekea Mapinduzi Cup, kwani Mapinduzi Cup kipindi hiki cha 2025 itaenda kuchezwa katika uwanja wa Gombani Pemba. Lakini na ratiba tayari imeshatoka, ikiwa leo ni usiku wa kuamkia mwaka 2025, basi hapo tu siku kadhaa tutashuhudia mtanange huo ukianza, ambapo itakuwa ni Januari 3, yani siku tatu tu kutoka leo. Na kwa mujibu wa ratiba ambavyo imekaa kuelekea michuano hiyo ya Mapinduzi Cup imekaa kama ifuatavyo, ambapo Ijumaa Januari 3 Zanzibar Heroes watashuka dimbani majira ya saa 2 dakika 15 usiku dhidi ya Burundi. Lakini siku ya Jumamosi ambapo itakuwa ni Januari 4, Tanzania bara wao watashuka dhidi ya Burkina Faso katika viwanja vya Gombani pale, nyasi zitasulubiwa kweli kweli. Lakini Jumapili ya Januari 5 Kenya yeye atashuka dimbani dhidi ya Burundi majira ni hayo hayo saa 2:15 usiku. Huku Jumatatu Januari 6 Burkina Faso atakutana uso kwa uso na Uganda majira ikiwa ni saa 2:15 usiku. Lakini Jumanne Januari 7 Zanzibar Heroes watashuka tena dimbani dhidi ya Kenya majira ni hayo hayo saa 2:15. Lakini kwa upande wa Jumatano Januari 8 Uganda yeye atashuka dimbani dhidi ya Tanzania bara. Hiyo ni ratiba ya mwanzo tu ya michuano hiyo ya Mapinduzi Cup kwa mwaka 2025. Tunatarajia mengi mazuri na mengi makubwa, lakini ni kutaarifu kwamba mwendelezo wa mashindano haya ya Mapinduzi Cup kwa mwaka 2025 licha ya kwamba hayatochezwa katika kisiwa hiki cha Unguja, yataenda kuchezwa katika kisiwa cha Pemba. Asam Sport hatuwezi kukuacha, tutaendelea kukuletea matangazo haya, tutaendelea kukufahamisha namna michezo hii ya Mapinduzi Cup ambavyo itaenda kuwa, utaelewa kwa upande wa michezo hii itakavyoenda vizuri. Sote tuwe tu wazalendo, tunaendelea kuombea vijana wetu hawa Zanzibar Heroes. Itakuwa ni vizuri zaidi kama kombe la Mapinduzi litabaki hapa hapa nyumbani kama ambavyo walivyotufanyia tu hapo Mlandege. Lakini Mlandege na wao mwaka huu waliacha historia yao, mwaka unamaliza huku wakiacha historia yao kwa kuwatandika Inter Zanzibar, timu ilopanda daraja mwaka huu katika msimu wa 2024 2025, waliwatandika magoli 10 katika viwanja vya Amani New Stadium pale. Kwa hiyo mwaka unatamatika Mlandege wakiwa wameacha historia au wakiwa wameacha kovu katika klabu ya Inter Zanzibar kwa kuwatandika magoli 10, kitu ambacho kwa mwaka huu au msimu huu hakuna timu yoyote ambayo ilifanya. Basi kwa upande wangu hadi hapo niseme sina la ziada. Nimekusogezea baadhi ya matukio ya kimichezo ambayo yalijiri kwa mwaka huu 2024. Jina langu ni Sport Lady Rehema Shaibu, Rebella, jezi nambari 10 mgongoni kwangu ikiendelea kusimama imara. Nikutakie heri ya mwaka mpya wa 2025. Lakini nikusihi usiache kuendelea kufuatilia ASAM Online TV na Asam Sports kwa matukio ya kimichezo ambayo yanaendelea kujiri.
Okay, mtazamaji wa ASAM Online TV, huyo ni Rehema Shaibu ama Rebella, amekuja kukujuza baadhi ya taarifa za kimichezo ambazo zilizobamba mnamo mwaka huu. Mi nikwambie tu tumebakisha masaa tu kutimu mwaka mpya ama kuwasili 2025 na kuaga 2024.
Una lipi la kuambia? Bila ya kuwasahau wadhamini wakuu ASAM Electrical Company Limited wanakuambia achana na makanjanja. Jamani, kama huu mwaka unamalizika basi hujaja hapa ASAM kupata huduma zote za umeme, basi nakusihi mwaka huu tunaenda kuanza kesho tu hapo basi, ama saa 6 tu ya usiku itapotimia, basi nakuomba uje hapa ASAM kwa matumizi mingi tena kwa huduma nyingi ya umeme. Ukitaka kufungiwa CCTV, umeme, kufanywa fitting, wewe njoo tu hapa, achana na makanjanja. Ila pia niwashukuru crew nzima ya waandaaji wa kipindi hichi hapa, nikianza na cameraman wangu Ali bin Haji pamoja na director Hamis Juma Omar. Mimi nikwambie tu hadi wakati mwingine, heri ya mwaka mpya. Je, hapa ASAM kwa matumizi mingi tena kwa huduma nyingi ya umeme. Ukitaka kufungiwa CCTV, umeme, kufanywa fitting, wewe njoo tu hapa, achana na makanjanja. Ila pia niwashukuru crew nzima ya waandaaji wa kipindi hichi hapa, nikianza na cameraman wangu Ali bin Haji pamoja na director Hamis Juma Omar. Mimi nikwambie tu hadi wakati mwingine, heri ya mwaka mpya.